Penzi la Mfungwa sehemu ya 7. Katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Zabroni na Veronica wanaagana huku wakipeana appointment ya kwamba kesho wakutane mjini katika mji mdogo kwa ajili ya kupata chakula cha pamoja. Zabroni alitembea kijinadi ya kwamba bila shaka binti huyo Veronica Zabroni alitembea kijinadi ya kwamba anaweza kuwa amepata zari la mentali kwa binti huyo Veronica pasipo kujua kwamba Veronica ni afande ama askari aliyetumwa kuja kumkamata Zabroni kwa kupitia njia ya kumuonyesha mapenzi. Lakini Veronica alijinadi ya kuwa inawezekana tu kiurahisi namna hiyo ndege mjanja na mtundu anakuwa amenasa katika tundu bovu. Je, nani alikuwa mshindi katika vita hii? Veronica ni afande kumkamata Zabroni. Zabroni ni kijana mtukutu kweli kweli, lakini aliyebadilisha maisha yake na kuamua kuishi maisha ya amani kabisa akitegemea nguvu zake za kilimo, akiwa ameachana na masuala yale mara baada ya kukamilisha visasi vyake. Nini hatima ya mchezo huu? Hii ni sehemu ya 7, tutajua penzi la mfungwa lilianzia wapi na ikawa nini hatima yake. Mtunzi wa simulizi heshima tunampa sana Bwana Alex wa Milazo, na kwa nambari yake 0689 092 982 unaweza kuwasiliana naye na ukaipata simulizi na nyingine nyingi nzuri kutoka kwake alizoziandika huyu bwana kupitia WhatsApp. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Mix, waandaji wa simulizi hii na nyingine mamia na mamia ya simulizi kwa nambari yetu moja tu ya WhatsApp 0677 062 012. Kumbuka simulizi hii itakujia pia kwa uzuri kabisa kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Usipite bila kusubscribe ili uendelee kufurahia simulizi nzuri kweli kweli. Like, comment na share. Kadri watu wengi wanavyozidi kusikiliza simulizi zetu, ndivyo nasi tunazidi kuwaletea simulizi nyingi zaidi. Kwa hivyo kama wewe ni mpenzi wetu kindakindaki na shabiki wetu wa ukweli, hakikisha una share, una like, una subscribe, lakini pia unadondosha comment yako hapo chini. Tunaendelea kwa pamoja. Team Veronica mpo? Tunaendelea basi kucheki maukali ya Veronica. Ikiwa mautata ya Zabroni tunayajua toka mwanzo. Kwa Team Zabroni najua wametulia, wanataka kushuhudia mchezo. Veronica anawaletea masiara gani tena hapa? Zabroni na rafiki yake kumuita Bukuru walipokuwa njiani wakirudi nyumbani, alimuuliza kipi hasa kilichomfanya yule dada ambaye ni Veronica kumuita ndani ya gari huku akionekana kumwambia jambo fulani. Zabron alicheka kidogo baada ya kusikia swali hilo la swaiba wake, na kabla hajamwambia alisema, "Unajua tumeshasahau kununua mafuta ya kupikia, pia chumvi nayo tumeishiwa ndani ujue." Bukuru alishusha pumzi kwa kasi huku akiwa ameshika kiuno chake kisha akajibu, "Basi ningoje hapa hapa, nikimbie dukani mara moja ili nikanunue. Na hatuwezi kula chakula chukuchuku aise, ile hali hela tunayo. Bwana wewe." Alijibu huku akifuatisha na tabasamu pana lilomfanya Zablon naye kuachia la kwake. Baada ya hapo akatimua mbio kuyafuata hayo mahitaji yao. Nyuma nako Zablon akiwa amejinamia akifikiria yule mwanadada Veronica. Da, hivi ni kweli mimi Zablon leo hii napendwa na mrembo kama yule? Kwani kwa kipi hasa? Maana sina swaga, sio mtanashati, yani nipo nipo tu. Ama kweli nimeamini kupendwa ni nyota tu, na sio uvaaji wala muonekano. Hapa ni sana nimeokota chungwa chini ya mnazi. Akisha kuwaza hayo aliachia tabasamu mara nyingine tena, na wakati huo Bukuru tayari alikuwa amesharudi, ambapo alishangaa sana kumkuta rafiki yake akiachia tabasamu. Kimoyomoyo akajisemea, sio bure huyu jamaa, atakuwa kapewa zawadi na yule binti yule. Zablon, vipi? Mbona tabasamu mwenyewe unatabasamu tabasamu tu? Aliongea Bukuru kwa sauti akimwambia Zablon. Zablon aliposikia maneno ya Bukuru alicheka kidogo kisha akajibu, da, wewe acha tu rafiki yangu. Kiukweli msichana nilipomwona mara ya kwanza pale sokoni aliponikanyaga, moyo wangu ulilia pa. Hata maumivu sikuyasikia walahi. Una maana gani Zablon? Bukuru alihoji. Maana yangu ni kwamba Mungu anajua kuumba kaka. Kusema ukweli, wakati Mungu anamuumba yule msichana alitulia. Si wale ambao aliumba akiwa na haraka haraka. Ndio maana utakuta mwanamke ana kichogo kama mkono wa bunduki, ukimtazama macho mithili ya nyanya chungu. Alijibu hivyo Zablon, maneno ambayo alimfanya Bukuru aangue kicheko, kisha naye akaongeza kusema, kweli kabisa usemayo Zabro. Unakuta mwanamke kwanza hajui kutembea, Anatembea upande kama ngadu, sura mbovu mbovu tu, alafu maajabu ya watu kama hao mtaani wanalinga. Utasikia mimi nataka mwanaume mwenye gari wakati nyumbani kwao hata baskeli hawana. Alitania Bukuru hapo sana ndipo vicheko viliposikika huku akigongea na mikono. Baada ya kusema hayo, kimya kidogo kilitawala huku akizipiga hatua kurudi nyumbani kwao. Lakini muda mchache baadaye Bukuru alifungua kinywa chake kisha akasema, haya sasa, niambie yule binti alikuitia nini ndani ya gari? Sawa, ngoja nikwambie rafiki yangu. Ujue yule dada ni kama anashindwa kuniambia ukweli, ila mimi kwa kuwa ni mtaalamu sana wa mambo, nimecheza na hisia zake, nimegundua kuwa amenipenda. Na kaniambia kesho niende mjini tukaonane naye. Alisema Zabron, na Bukuru alikaa kimya kwa muda wa dakika kadhaa kisha akaongeza kusema, ehe, umemjibu nini? Duko, Bukuru, ningemjibu nini sasa zaidi ya kuwa niko tayari? Nimemjibu nipo tayari, alijibu Zabron akionekana kulishangaa swali la Bukuru. Sawa, lakini sio wewe uliyeniambia kwamba unatafuta nauli ya kwenda Dar es Salaam kumtafuta mpenzi wako Tina? Alirudia kuhoji Bukuru swali ambalo limfanya Zabron kushusha pumzi kwa kasi kisha akajibu, ni kweli, lakini Bukuru tambua Dar ni kubwa sana, alafu isitoshe na watu wengi. Sawa, Tina yupo Dar, lakini sijui yupo Dar maeneo gani. Kwa maana hiyo Zabron, unataka kumsaliti Tina? Hapana, ila kaa ukijua siku zote mwanaume lijali hakai na mwanamke mmoja. Alijibu Zabron kwa kujiamini kabisa, na Bukuru alistaajabu kusikia jibu la rafiki yake. Alitaharuki. Nini Zabron? Mimi naona tufanye mkakati wa kuandaa chakula tu, hayo mengine hata baadaye tutayazungumza tu. Alimjibu kwa mkato Zabron. Sawa, pika mboga, mimi napika ugali. Zabron huku akicheka akajibu, wapi? Huwezi kunilisha ugali mbichi tena na leo. Umesahau ulipopika wali bila kuosha mchele? Afadhali mimi. Je, wewe uliyetia chumvi nyingi kwenye mboga? Isitoshe mboga yenyewe maharage. Osha osha ujue afya, lakini chumvi bado iko pale pale. Kukosea kupo, ila kwa leo sitaki turudie makosa. Vijana hao walitaniana na hayo ndio alikuwa maisha yao. Utani ulichukua nafasi kubwa huku Zabron akiwa ameshatundika daruga la kisasi cha damu alichokuwa kifanya. Usiku ulipoingia, usingizi kwa kijana Zabron ulionekana kikwazo sana kuja siku hiyo, kwani hisia zake zote alizipeleka kwa binti Veronica. Alijipindua huku na kule kitandani huku akitamani pawai kukucha ili akaone naye, lakini mwishowe usingizi ulimpitia. Hiyo tayari ilikuwa ni saa 6 usiku, na kesho yake asubuhi alikuwa wa kwanza kuamka akajiandaa kwa niaba ya kwenda kuonana na Veronica kama walivyokubaliana. Alimwaga swaiba wake, lakini kabla hajaondoka Bukuru akamwambia, mbona mapema hivi Zabron? Subiri basi hata saa 4 hivi ama 5 ndo uende. Zabron akatoka nje akaenda kutazama jua kisha akarudi ndani na kumjibu Bukuru. Bukuru, saa hizi mpaka kufika kule mjini muda utakuwa umeshasonga. Kwa hiyo acha niwahi tu. Sawa, lakini kuwa makini. Usione vyaelea. Usijali swaiba. Zabron akaondoka zake huku nyuma akimwacha Bukuru akitamani ile bahati ingeangukia mikononi mwake. Hatimaye Zabron anaingia mjini. Hiyo ilikuwa tayari yapata saa 4 kasorobo asubuhi. Kijijini na mahala hapo palipokuwa na huo mji mdogo palikuwa na umbali kadhaa, hivyo licha ya Zabron kutoka nyumbani mapema, lakini akajikuta akifika muda huo. Alitumia masaa takribani 3 kwa mwendo wa kawaida. Mahala pale pale walipokubaliana kukutana ndipo Zabron alipokwenda kutulia, na muda si mrefu Veronica naye alifika. Veronica alifurahi sana kumwona Zabron, huku Zabron naye pia akifurahi kumwona Veronica. Baada ya maongezi mawili matatu alikwenda moja kwa moja kumbi maarufu hapo mjini, wakala chakula cha bei. Na mwisho wa yote Veronica alimwambia Zabron kwamba ametokea kumpenda tangu mara ya kwanza alipomuona, hivyo angefurahi zaidi endapo Zabron atamkubalia ombi lake. Zabron aliposikia habari hiyo kutoka kwa Veronica alijifanya kuringa, ingawa mwishowe alikubali, kitendo ambacho kiliwafanya wote kutabasamu. Mahusiano kati ya Veronica na Zabron yakawa yameanzia hapo, huku kila hatua aliyokuwa akifikia Veronica aliwataarifu makamanda wenzake, kwani ikumbukwe Veronica alipewa kazi ya kumkamata Zabron, mtukutu aliyefanya mauaji ya kutisha kipindi cha nyuma. Kwa hiyo baada ya jeshi la polisi kumuwinda bila mafanikio ya kumpata, ndipo akaamua kutumia nguvu ya mapenzi, ambapo alimteua Veronica afande mrembo aweze kumaliza hiyo kazi, wakiamini ya kwamba mapenzi yana nguvu sana kwenye ulimwengu. Kweli hatimaye Veronica anafanikiwa kumtoa kimapenzi Zablon. Shughuli ikawa imebaki kumbembeleza kijana huyo ili kujua ni nini hasa kinamfanya apotee katika mazingira yoyote. Pia ili ujanja wake huo utoweke ni njia gani itumike, na je, hatomstukia pindi atakapomuuliza hayo maswali? Maswali hayo yalimuumiza sana kichwa Veronica, ila swali ambalo aliliona ni pasua kichwa ni kuhusu pindi pale Zablon atakapomstukia na kumuona kuwa hayupo naye kimapenzi zaidi ya kumpeleleza. Siku moja asubuhi na mapema Veronica alimpigia simu kamanda mkuu ili amsaidie japo ushauri kuhusiana na hilo swali. Kamanda akamjibu, mpe mapenzi ya dhati, mfanye awe na furaha wakati wote, naamini atanogewa na kukuona wewe ni mtu muhimu sana kwake. Wanaume tukipenda tunakuwa kama mazezeta. Kwa hiyo nafasi hiyo itumie kumuuliza historia ya maisha yake japo kwa ufupi tu. Akisita kukuambia basi mtoe muende mkapate vinywaji sehemu nzuri iliyotulia. Hapo mbembeleze kumnywesha pombe. Akilewa yote atasema. Aliongea kamanda mkuu. Veronica aliposikia maelezo ya kamanda wake alishusha pumzi ndefu kisha akajibu, asante sana, tutaendelea kuwasiliana. Sawa, kwa makini. Baada ya maongezi hayo alirudisha simu juu ya meza halafu akajitupa kitandani. Siku hiyo hakuenda kokote, aliamua kupumzika. Siku zilisonga, mapenzi ya Veronica na Zablon nayo yaliendelea kushika kasi kweli kweli. Wiki mbili baadaye zilikatika bila wapenzi hao kuonana. Hakika kila mmoja alimkumbuka mwenzie, hasa Zablon aliyezama kwenye penzi la Veronica. Alitamani sana amtie machoni kwani siku nyingi hawajaonana. Hivyo wakati alitamani hilo swala litokee, mara ghafla Veronica alifika kwenye geto lao ambalo aliwakuta vijana Zablon na Bukulu wakicheza draft. Walimkaribisha, lakini Veronica hakuweza kukaa, bali baada ya salamu akamuita faragha Zablon kisha akamwambia, mpenzi, unajua ni siku nyingi hatujaonana. Yote ni kwa sababu ya haraka za masomo chuo ndio ilinifanya mimi nikawa kimya. Kwa hiyo rasmi nimekuja, nina hamu na wewe sana na sijui hata nisemeje. Cha zaidi naomba ujiandae tuende mjini tukakae japo siku 6 tu na tufurahi pamoja. Isitoshe sijawahi kulala na wewe au hujui kama mimi na wewe ni wapenzi, alisema Veronica kwa sauti nyororo huku akimfutafuta Zablon nyuzi za buibui kichwani, kwani alikuwa ameegamia ukuta. Kuta nyingi za nyumba za vijijini zinakuwa na tandu za buibui. Najua kama unanipenda. Basi kaa kidogo nijiandae ili tuende, lakini siku 6 tu usizidi, sawa eh? Sawa mpenzi wangu, alijibu Veronica huku moyoni akiamini kuwa hizo ndizo siku pekee za maangamizi. Siku ambayo Zablon atakamatwa baada ya kusumbua sana. Siku za hatari. Siku 6. Kipi kilitokea katika siku hizo? Tim Veronica, mtashinda kweli? Tim Zablon anasema wapi. Cha kufanya, dondosha comment hapo chini kama kweli Tim Veronica watashinda safari hii au Tim Zablon wataendelea kutamba katika uwanja wa vita hii. Ila simulizi yetu ni Penzi la Mfungwa. Kumbuka hii ni sehemu ya 7, tunaendelea. Mtunzi kumbuka ni Alex wa Mirazo. Unaweza kumcheki kwa nambari yake 0689 092 982 au Simulizi Mix hapa sasa hivi unatucheki kwa nambari yetu 0677 062 012. Tunaendelea na simulizi yetu ikiwa ni sehemu ya 7, Penzi la Mfungwa. Zablon alijiandaa haraka haraka. Alipokuwa tayari kwa safari alimwaga rafiki yake ambaye ni Bukuru. Bukuru alimtakia kila la heri huku akimtania kwamba ahakikishe anamfyuza mpaka yaliyofichwa. Zablon alicheka sana akifurahishwa na maneno ya Bukuru, lakini yote kwa yote Zablon aliondoka zake sambamba na Veronica. Zablon alijikuta akisahau masharti ya yule babu kutoka Nigeria. Ikumbuke kipindi Zablon akijiwekea nia ya kulipa kisasi kwa wazazi wake, tayari alikuwa nyumbani kwa huyo babu, kwani hakuwa na sehemu nyingine ya kuishi. Nyumba yao ilipoteketea kwa moto huku wazazi wake wakifia ndani, ingawa baba yake alikuwa ameshajinyonga. Hivyo mzee yule kutoka Nigeria akamkabidhi dawa Zablon ya kumfanya apotee mazingira yote, kitu kilichompelekea Zablon kulipa kisasi kwa uhuru huku akijivunia hiyo dawa. Na kila aliyejaribu kumfuatilia Zablon alipotezwa kama mzee Baruguza, mganga Nguli, lakini pia Madebe, bila kumsahau Bruno. Wote hao walipotezwa kiaina yake. Lakini sharti moja la hiyo dawa aliyopewa Zablon ni kuto kufanya mapenzi. Endapo kama atafanya mapenzi basi dawa hiyo itapotea.
Walifika mjini, hapo sasa ndipo mkakati wa Veronica ulipoanza. Siku ya kwanza Veronica aliitumia kuzurura mjini hapo na Zablon, huku akimpitisha kwenye kumbi mbalimbali za starehe, kumbi za hadhi, huku akila na kunywa, kwani budget aliyopewa Veronica ilimridhisha kabisa. Hapo Zablon akaamini ya kwamba mke kapata, kiasi kwamba ilimpelekea polepole kumsahau tena. Siku ya pili, siku hiyo Veronica aliitumia kuzungumza na Zablon kuhusu mahusiano yao ambayo yalionekana kunawiri kila kukicha. Zablon alionekana kumpenda sana Veronica, ikiwa kwa upande wa Veronica yeye hakumpenda badani, ingawa usoni alionyesha hisia, lakini ukweli ukiwa ni kwamba yuko pale kikazi. Ukitaka cha uvunguni sharti uiname, na ndio msemo uliodumu kwenye moyo wa Veronica. Afande alikabidhiwa jukumu la kumkamata Zablon. Katika mgahawa mmoja ndani ya huo mji mdogo, mgahawa ulionekana kuwa wa kifahari. Walionekana Veronica na Zablon wakiwa wameketi huku wakinywa vinywaji. Tabasamu lao lilionyesha kuwa la bashasha kweli kweli. Vile vile kila muda walikuwa wakigongeana mikono kudhihirisha kwamba zogo lao walikuwa wakilipiga lilikuwa limenoga kweli kweli. Zablon, najua kwamba ni mwanaume mzuri sana, na pia naomba Mungu atujalie tuje tuzae watoto, alisema Veronica akimwambia Zablon. Zabro aliacha tabasamu pana kisha akanywa kinywaji chake kilichokuwa ndani ya glasi, alafu akamjibu, asante sana. Vile vile hata mimi natamani na naona bahati kuwa na mrembo sana kama wewe. Veronica, wewe ni mzuri bwana. Kweli? Akahoji Veronica. Ndiyo, kwani huamini? Sawa. Naomba tupendane mpenzi wangu, aliongea Veronica, ambapo waligongeana glasi ishara ya furaha, alafu wakanyweshana. Zablon akamnywesha Veronica kinywaji kile, ili hadi Veronica naye akajibu mapigo. Hakika furaha ilionyesha kutawala eneo hilo, na mwisho wa yote walishikana mikono wakarejea nyumbani kupumzika. Usiku wa siku hiyo wala jana yake Veronica kutaka kufanya mapenzi na Zablon, ingawa alimweka katika matamanio. Kitendo hicho kilimuumiza sana Zablon, kwani usiku wa jana yake aliamini kwamba huenda kesho yake atapewa kitumbua, ambapo na siku hiyo napo ilionekana hakuna dalili yoyote ya kupewa ili ajilie vyake. Sio kwamba Veronica alikuwa ajui jinsi gani Zablon anavyoumia, la hasha, alifahamu fika, ila alifanya hivyo makusudi ili kesho yake amuulize mambo kadha wa kadha, huku akimaidi kumpa chake endapo kama atamjibu inavyotakiwa. Kesho yake asubuhi, siku ya tatu hiyo, Veronica aliamka akaelekea bafuni kuoga huku akimwacha Zablon kitandani akiwa bado amelala. Haikuchukua muda mrefu akatoka bafuni akajiandaa haraka haraka, kisha akamwaga Zablon kuwa anaenda chuo. Utaratibu mzima wa chai na pia chakula cha mchana alimwelekeza mhudumu wa hoteli hiyo aliyochukua chumba Veronica, akimwambia kwamba ampelekee huduma hizo mtu ambaye ni Zablon. Zablon aliamini moyoni mwake kuwa mpenzi wake Veronica ni mwanafunzi wa chuo. Lakini upande wa pili Veronica hakwenda chuo kama alivyomwaga Zablon, kwani hakuwa ni mwanafunzi. Ila plani yake ilikuwa ni kumwacha Zablon kwa muda ili akirudi aoneshe kukasirika, kitu ambacho aliamini lazima Zablon amuulize ni nini tatizo, na pindi atakapoonekana kuwa amekasirika. Kupitia nafasi hiyo sasa ndipo aanze kufanya upelelezi. Wakati Veronica akiamini hayo, upande wa pili Zablon alikuwa na shauku ya kutaka kuonja penzi la Veronica. Hasa hasa kila alipofikiria umbile la yule mrembo, mwili wake ulijihisi kusisimuka huku moyoni akipania siku hiyo avunje ukimya azungumze kuhusu hisia zake. Nitamwambiaje sasa? Alijiuliza Zablon. Alifikiria namna gani atakavyomueleza Veronica juu ya kutaka penzi lake, kwani siku zote alikaa kimya akiamini huenda Veronica atajiongeza akawa amembarikia siku yoyote ile. Lakini sivyo kama alivyozania. Kila siku walikula na kutembea baadhi ya kumbi za starehe kuponda raha, kasoro starehe moja tu ambayo ndio hiyo Zablon aliyokuwa akiitamani siku yoyote ile itokee. Nitajikaza, lazima nimwambie. Haiwezekani kila siku nalala kama kaka na dada. Leo lazima nisereleke naye, alisema Zablon. Akasahau kabisa masharti ya dawa aliyopewa. Muda ulitradadi na hatimaye jioni iliwadia. Veronica alipofika chumbani hakusema na Zablon, akajitupa kitandani huku akiwa amelala kifudifudi. Zablon alitaharuki kuona kitendo hicho alichokifanya Veronica. Akajiuliza, nani kamkera? Na mbona sio kawaida yake? Kabla Zablon hajapata jibu la swali alilojiuliza, Veronica akamuuliza, Zabron, unanipenda kweli au unanizingua? Zabron alishtuka kusikia swali hilo kwa Veronica, akamgeukia kisha akamjibu, siwezi kuchezea hisia zako, nakupenda sana. Kwa nini upo hivyo siku ya leo? Isitoshe kitu gani kilichokufanya mpaka uniulize swali hilo? Alijibu Zabron kwa sauti ya upole huku akimkodolea macho Veronica ambaye muda huo alikuwa amejilaza kitandani akijifanya kukasirika. Mimi nahisi unipende. Laiti kama ungekuwa unanipenda basi ungenipeleka hata kwa wazazi wako. Aliongeza kusema hivyo Veronica maneno ya kimtego, kwani alifahamu fika Zabron hana wazazi na chanzo cha mauaji aliyokuwa akiyafanya chanzo ni wazazi wake. Kwa hiyo alisema hivyo ili kumteka Zabron. Zabron kabla hajamjibu Veronica alishusha pumzi kwa nguvu kisha akasema, Veronica mpenzi, mimi sina wazazi. Huna wazazi? Aling'aka Veronica akijifanya kushtuka. Ndiyo, walifariki kwa ajali ya moto, aliongeza kusema Zabron. Hapo Veronica aliamka na kumsogelea karibu yake kisha akasema, pole sana mpenzi wangu, lakini unaweza kuniambia ajali ilikuwaje kwaje? Samahani, mimi ni mkeo, naomba uniambie nikae nikijua, alisema Veronica kwa sauti nyororo iliyomfanya Zabron kushusha pumzi kwa mara nyingine kabla hajaanza kumsimulia. Upande wa pili, ndani ya mji huo huo mdogo, alionekana Bruno akikatiza moja ya mitaa ya sokoni. Lakini punde si punde alipotea kimazingara, na wakati huo jeshi la polisi likiambatana na mbwa wao walionekana kusambaratisha soko hilo baada ya kugundua kwamba Bruno yupo tayari mara hapo. Bruno alikuwa ametoroka kabla ya siku ya kupandishwa mahakamani kusomewa hukumu haijawadia, na nia ya kutoroka ni kutaka kulipa kisasi kwa Zabron. Ikumbukwe Zabron alimuua kaka yake na Bruno ambaye ni Madebe, lakini pia aliwaua wazazi wake huku akiwa na sura ya Bruno ili Bruno agundulike kuwa ndio muuaji na mwishowe ahukumiwe jela, naye Zabron aishi maisha yake bila kusumbuliwa. Ndivyo alivyoamini Zabron kwamba Bruno kamwe hatorudia kumsumbua tena, kwani aliamini atakuwa jela kwa kesi ya mauaji iliyomsababishia, na ndio maana hakujali sharti la dawa aliyokuwa nayo, sababu alijua kazi kuu ameshaikamilisha. Asijue ya kwamba Bruno karudi uraiani huku anasakwa na jeshi la polisi, naye anamsaka mbaya wake popote alipo ili akamilishe lengo lake la kulipa kisasi. Timu Veronica nadhani mmepata kampani nyingine hapa, yaani ni timu Bruno, timu Bruno, timu Veronica. Timu Zabron najua bado mnaendelea kushuhudia kutaka kujua hawa maadui zenu watafanya nini. Tunaendelea. Dondosha komenti yako hapo chini. Unadhani Bruno kapata wapi nguvu na alikwenda kijijini kwao kuongeza nguvu ili kuja kumwangamiza huyu bwana anajiita Zabron? Lakini Zabron pia yupo katika harakati za kutaka kufanya mapenzi na msichana Veronica. Anataka sana akijua kwamba alishamaliza kazi, lakini kazi bado anayo. Dondosha maoni yako hapo chini, tuko na simulizi yetu nzuri, Penzi la Mfungwa. Hii ikiwa ni sehemu ya 7, tunaendelea. Nimekubali wewe ni mwanaume wa shoka. Kama kweli ulilipa kisasi, hakika unastahili kufanya hivyo. Lakini uliwezaje kutembeza hiyo dozi katika hicho kijiji? Alisema Veronica akisindikiza swali hilo, kwani alisema hivyo baada ya Zabron kumsimulia kisa na mkasa kuhusu kifo cha wazazi wake. Na Zabron hakuishia hapo, aliendelea mbali zaidi na kusema kwamba alilipa kisasi, jambo ambalo lilimfanya Veronica kumsifia kijana huyo, ambapo hakuishia hapo, alimuuliza pia namna gani aliweza kutembeza dozi katika hicho kijiji. Zabron alikaa kimya kidogo huku akionekana kutafakari jambo fulani. Veronica alipoona hali hiyo akamsogelea karibu zaidi kisha akasema, niambie shujaa wangu, kidume kati ya vidume, uliwezaje kutembeza kichapo kijijini? Ikumbuke wewe ni mtu mmoja, sasa iweje upigane na umma? Ama ndo hivyo unanidanganya? Aliongea Veronica wakati huo sasa mikono yake ikishughulika kuvua nguo ya juu huku akibaki na sindilia. Kifua chake ikawa wazi, ngozi nyororo isiyo na mikwaruzo ilionekana kwenye mwili wake, kiasi kwamba ilimfanya Zabron kusisimka mwili wake baada ya kutupia jicho upande aliokaa Veronica. Niambie basi, aliongeza kusema Veronica, na Zabron alishusha pumzi ndefu kisha akasema, kiukweli sikuogopa kitu. Kile kifo cha wazazi wangu kilinipa shinikizo. Mmoja baada ya mwingine niliua, hasa hasa yule aliyejaribu kunifuatilia kwa niaba ya kuukatisha kile nilichokuwa nimekipanga. Nilichoma nyumba hovyo pale kijijini, wakati huo tayari nilikuwa na cha kujivunia. Kitu gani hicho?
Alihoji Veronica. Zabron akajibu kwa kianza kwa kicheko. Hirizi. Nilipewa dawa na mzee yule ambaye nilikwambia kwamba baada ya wazazi wangu kufa ndio alinichukua nikawa naishi naye. Huyo mzee ni mtu kutoka Nigeria. Alinisaidia kunipa dawa ili niweze kulipa kisasi kwa uhuru zaidi. Kimya kilitawala kidogo, kimya ambacho kilimshtua Zabron, ambapo alimuuliza nini hasa kilichomfanya akae kimya. Aidha maneno aliyomwambia Veronica, mbona upo kimya? Au umeogopa maneno yangu? Usiogope bwana. Hiyo ilikuwa ni zamani. Kwanza kwa sasa nipo kawaida sana. Isitoshe baba yangu wote nilishawapoteza, kwa hiyo wala usiwe na shaka. Nakupenda sana, tena sana Veronica wangu, alisema Zabron akimwambia Veronica. Ndani ya moyo wake Veronica aliamini tayari Zabron hana ujanja kwake. Hivyo kupitia nafasi hiyo alimuuliza tena, nitakuaminije? Usije kuniua na mimi humu ndani. Kukuua? Hapana, siwezi bwana, hebu acha utani, alijibu Zabron huku akistaajabu maneno aliyosema Veronica. Kwa hiyo unataka kusema kwamba dawa imeshaisha mwilini? Akajifanya mtu mwenye hofu alimuuliza swali hilo Zabron. Kabisa, hata hivyo baba aliniambia kwamba ile dawa aliyonipatia ili ipoteze nguvu ni pale nitakapofanya mapenzi. Na tangu niachane na yale matukio sijawahi kufanya mapenzi, ingawa naamini kwamba dawa imeshapoteza ubora wake kwani ni kitambo sana sijaitumia. Aliguna Veronica, na wakati huo moyo wake ukiwa umefura furaha isiyo na kifani. Ndio hivyo. Kwa hiyo unataka kusema hujalala na mwanamke? Niamini Veronica, kama mimi nilivyokuamini mpaka nikakwambia hii siri nzito. Sijawahi kumwambia mtu yoyote ila wewe. Ingawa nakusihi usimwambie mtu yoyote. Ingawa wanasema hakuna siri ya watu wawili, lakini naomba hii iwe ni siri ya watu wawili tu, Zabron alisisitiza. Zabron mpenzi wangu. Kwa sauti ya upole Veronica akamuita Zabron. Naam mpenzi Veronica. Unanipenda kweli? Ndio, nakupenda sana. Sawa, nikuulize swali. Uliza tu, upo huru. Hivi ikitokea labda nimevujisha hii siri utanifanya nini? Alishtuka Zabron baada ya kuuliza swali hilo. Alikaa kimya kidogo kisha akajibu, sitakufanya chochote, ila nitafurahi kama utaniomba msamaha. Veronica alicheka kidogo halafu akasema, hapana, siwezi kufanya hivyo, kwani hata mimi nakupenda sana. Siku ya tatu ikaisha kihivyo. Hapo Veronica alibaki kumaliza tu kazi aliyopewa, kwani tayari kile alichokuwa akikitaka alikuwa amekipata. Ndani ya nafsi yake akajikuta akisemea, ama kweli dunia ina mambo. Kwa mwendo huu kama wasingemweza huyu mtu. Upesi akatoa taarifa kwa uongozi. Safi sana Veronica, wewe ni jembe na unafaa sana. Sasa nafikiri ng'ombe mzima umeshamaliza, bado mkia tu, alijibu kamanda wake mkuu akifurahishwa sana na hatua nzuri aliyoifikia kamanda Veronica, ambaye ametwishwa jukumu zito la kumpeleleza mtukutu Zabron ili mwisho wa siku atiwe katika mkono wa sheria baada ya kusumbua kipindi kirefu sana. Siku ya pili ilipofika, siku ya nne sasa, asubuhi na mapema Zabron alimwamsha Veronica ili ampe madini ajilie, lakini Veronica muda huo akajifanya kuamka kwa haraka haraka akidai kwamba kachelewa shule. Baby, unajua mimi nikazani leo ni mapumziko, afadhali tulivyoniamsha. Acha niwahi, ingawa leo nitatoka mapema ili nicheze na wewe mpaka hamu yako yote itakapokata. Alisikia akisema hivyo Veronica akimwambia Zabron ambaye yeye muda huo alimuamsha kwa niaba ya kutaka Lakini Vero akawa ameingiza mambo mengine tofauti na aliyotarajia Zabron. Subiri, atakuja kunielewa tu. Atakavyonipa nafasi lazima aombe mchuzi wa supu, alijisemea Zabron ndani ya nafsi yake, akionekana kumkamia Veronica pindi atakapompa penzi lake. Na wakati Zabron akijisemea hayo, Veronica alikuwa bafuni akioga. Na punde si punde alirejea akajiandaa haraka haraka, kisha akamwaga mpenzi wake na akawa ameondoka zake akiwa katika hali ya kujifanya mwanafunzi. Huko alipokwenda aliwataarifu polisi wenzake ili wajisogeze karibu na tukio. Kamanda mkuu Morris alionekana kutoamini maneno ya Veronica, lakini alipohakikishia mara mbili mbili hatimaye walikubali. Waliporejea nyumbani, kila mmoja alionekana kuwa tayari kwa niaba ya kucheza mechi, mechi ambayo ilikuwa ya marengo kwa Veronica. Walifanya mapenzi na baada ya tendo la ndoa Zabron alilala moja kwa moja mpaka asubuhi ambapo aliamka na hakumkuta Veronica. Alistuka sana kwani haikuwa kawaida ya Veronica kuondoka pasipo kumwaga. Wakati akiwa ameshikwa na bumbuazi, mara ghafla kichwa kikaanza kumgonga kwa kasi mfano wa nyundo inayotua kwenye chuma.
Hali hiyo ikamtia wasiwasi Zabron, akatoka ndani huku akiwa ameshika kichwa chake. Nje alikutana na wahudumu wa mle ndani ya hiyo hoteli waliokuwa wakiishi Zabron na Veronica. Umenionea dada kapita hapa asubuhi? Akiwa na hofu dhofu hali, Zabron akamuuliza mhudumu wa mapokezi kuhusu Veronica. Ndiyo, ila kabla mhudumu hajaendelea kusema, mara ghafla alidakia braza mmoja aliyekuwa amesimama kando. Braza huyo alisema, si yule dada mzuri anaishi humu ndani, mweupe kidogo? Ndiyo, huyo huyo, alijibu Zabron huku akiwa amekunja uso kwa sababu ya maumivu ya kichwa. Du, nimemwona kule maeneo ya Golioni akiwa ameambatana na jeshi la polisi, lakini baadaye wakawa wameachana, sasa sijui kaenda wapi, alieleza braza huyo. Ghafla Zabron akashtuka kusikia habari hiyo na woga ulimjaa kwa mshangao, akahoji, polisi? Sawa, nisubirini, nakuja hivi punde. Akisha kusema hivyo alitimua mbio kurudi kijijini kwa saiba wake huku akiamini kwamba tayari maji yamezidi unga. Veronica alimuingiza mkenge. Hivyo aliamua kurudi kijijini kwa niaba ya kuchukua hirizi yake aliyopewa na yule mzee Mbosso. Hirizi ambayo Bruno aliwahi kuitoa mikononi mwake baada ya kumchezesha kichapo cha mbwa mwizi, lakini mwishowe akaidondosha pasipo kujua, ikawa imerudi mikononi mwa Zabron kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo dhumuni kuu la kuchukua hirizi hiyo ambayo alikuwa hatembei nayo, ajifunge ili akajitetee kwa jambo lolote litakalomkabili, ingawa uwezo wa kupotea kama awali hakuwa nao tena. Alipofanya mapenzi nayo ikawa imepotea. Hivyo hirizi hiyo ikawa ni kwa niaba ya kuwa na nguvu za ziada za kuweza kupambana hata na watu 100 kasoro risasi aiza panga. Alipofika nyumbani alizama moja kwa moja chumbani. Alikuta mlango upo wazi. Huko alimkuta Bukuru akitupa miguu yake huku na kule, wakati huo damu zikimvuja tumboni. Alishtuka Zabron na upesi akauvagaa kumuuliza swahiba wake nini kimemsibu. Bukuru, Bukuru, nini kimekuta? Alihoji Zabron huku akiwa amechuma kumtazama. Bruno, no, no, alijibu Bukuru kisha akakata roho. Zabron alizidi kuchanganyikiwa kusikia jina hilo. Akauliza, Bruno, ina maana karudi? Kabla hajapata jibu akasikia amri ikitoka nje. Zabron, toka humo ndani kabla hatujafyatua risasi. Alishtuka zaidi Zabron huku jasho kikiwa kinamtoka. Alitoka ndani na nje alikuta jeshi la polisi likiwa na silaha zao mbalimbali, huku pembeni akionekana Veronica akiwa amevaa gwanda la kipolisi. Vero, ni wewe? Kwa taharuki alihoji Zabron. Ndiyo, ni mimi. Nilikuwa kikasi Zabron. Hakuna mwamba chini ya jua. Hatimaye umekamatika mshenzi mkubwa wewe, alijibu kwa dharau na kebehi Veronica. Mkuu wa msafara huo uliofika kumkamata Zabron akatoa amri Zabron akamatwe. Hukumu ikatolewa kuhukumiwa kifungo cha maisha huku akizushiwa kumuua Bruno kwa mikono yake. Ndio hivyo ilivyokuwa washikaji, ila siwezi kuendelea kuishi jela. Adui yangu kajitokeza mwingine, lazima nikale naye sahani moja na vile vile nikamalize huyu dogo aliyemuua swaiba wangu, alijisemea Zabron huku akiwa amezungukwa na kundi la wafungwa katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Wafungwa hao walikuwa wakisikiliza mkasa wake huo ambao uliwaacha vinywa wazi. Kwa hiyo utafanyaje sasa mwamba? Kwa hiyo utafanyaje sasa mwamba? Alihoji mmoja wa wafungwa aliyekuwepo hapo. Zabron alikaa kimya kidogo kisha akajibu, nitatoroka siku yoyote. Itaendelea. Veronica kibao kinamgeukia. Jiandae. Vipi mtu mzima atafanikiwa kweli? Lo, najiona na mimi kama nilikuwa kwenye kundi la wafungwa hawa tulikuwa tunasikiliza simulizi na mkasa huu ulioweza kumkuta kijana Zabron. Lakini anasema anaamua kutoroka na kwenda huko akaende kulipiza kisasi kwa sababu adui mwingine kajitokeza, na pia kumwadabisha bwana mdogo aliyemuua swaiba wake. Atapata wapi nguvu za kuweza kufanya ujeuri huo ikiwa nguvu ya mapenzi iliweza kumtia hatiani? Pengine hapa ndipo tunaenda kupata mkasa halisi wa penzi la huyo mfungwa. Nini kilitokea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 8 ya simulizi nzuri Penzi la Mfungwa. Nambari 0677 062 012 ni namba ya Simulizi Mix, na unaweza kuwasiliana nasi wakati wote kwa ajili ya simulizi hii na nyingine nyingi. Lakini pia hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, na mwisho wa sehemu hii hakikisha una share.
ili ndugu na jamaa wapate kuburudika na mkasa mzuri wa kusisimua, Penzi la Mfungwa. Tukutane sehemu ya 8.